Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia HBTV lakini pia HB Michezo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, tana on notification, ikimaanisha kwamba gusa kialama cha kikengele hicho. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Pia tufuatilie Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Has Billion. Bwana, kama ilivyo ada ama kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi tunaanzia pale Msimbazi ambapo tunaambiwa bosi Simba atuma ujumbe kwa kocha na wachezaji kisa Yanga. Naam, ni kwamba kuelekea kwenye mchezo kati ya Yanga na Simba utakaopigwa Machi 8 uwanja wa Taifa, mwenyekiti wa bodi ya uwekezaji ndani ya Simba Mohamed Dewji almaarufu kwa jina la Mo Dewji amewatumia ujumbe wachezaji na kocha mkuu Sven Vandenbroeck. Mchezo huo utakuwa ni wa pili msimu huu mwaka 2019-2020 baada ya ule wa kwanza uliochezwa Januari 4 mwaka huu, timu zote kutoshana nguvu kwa kufungana mabao 2-2. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mo Dewji aliweza kuandika maneno haya. Asema hongera kocha Sven kwa kazi nzuri, kwa kweli wachezaji wetu wanajituma kwenye michezo yote tunayocheza. Sasa tunajipanga ama tujipange kwa mchezo wa Jumapili na wanatani wetu, lengo letu ni kuwa mabingwa. Ndivyo alivyoweza kuandika Mohamed Dewji kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine naambiwa Yanga yatangaza vita, Yanga yataja mbinu itakayoimaliza Simba Machi 8. Mbinu gani hiyo? Hebu twende tuangalie kwamba wana mbinu gani au wana Jangwani. Kwamba Charles Mkwasa, kocha msaidizi wa Yanga, amesema kuwa mbinu inayowashangaza wengi Januari 4, iliyowashangaza sana wengi Januari 4 uwanja wa Taifa itatumika pia baada ya dakika 90 kwenye mchezo wao utakaochezwa Machi 8 Jumapili uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba ina kumbukumbu ya kupinduliwa meza kibabe na Yanga kwenye mchezo wa kwanza msimu huu ambapo walianza kufunga na Yanga walirudisha mabao mawili ndani ya dakika 7. Mkwasa anasema ni mchezo mgumu kwetu na tunatambua wapinzani wetu wamejipanga, ila nasi tupo tayari kuona tunapata matokeo. Mbinu iliyotumika Januari 4 itafanya kazi na mipango mingine mipya ipo. Yanga imeshinda mchezo wake wa mwisho kabla ya kumenyana na Simba mbele ya Mbao FC kwa ushindi wa mabao 2-0, huku Simba ikishinda mbele ya Azam FC kwa mabao 3-2. Mechi zote zilichezwa uwanja wa Taifa. Mastaa wao wawili David Molinga na Patrick Sibomana ndo ni wa kali wao wa kucheka na nyavu, ambapo Sibomana ana mabao 5 huku Molinga akiwa na mabao 8. Namna hiyo. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine inaniambia kwamba hey, Ndanda ya kutana na rungu la TFF namna hii. Bwana, ni kwamba timu ya Ndanda FC imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la timu hiyo kuingia uwanjani kwa kupitia mlango usio rasmi na kuliacha gari tupu likiweza kupita katika mlango rasmi katika mchezo uliofanyika Februari 29 mwaka huu uwanja wa CCM Gairo mkoani Morogoro. Adhabu hiyo imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 14 kifungu 43 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mchezo huo Ndanda ilipoteza kwa kufungwa mabao 2-0 mbele ya wakata miwa Mtibwa Sugar. Ehe, sawa. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine ni kwamba Mbelgiji wa Simba awataka wachezaji wake kuwapa burudani mashabiki Machi 8 Taifa. Bwana, unajua mchezo kati ya Simba na Yanga ni mchezo ambao unaandaliwa kwa amsha nyingi sana. Bwana, ni kwamba kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amesema kuwa kuelekea mchezo wao wa Jumapili Machi 8 uwanja wa Taifa dhidi ya Yanga, wachezaji wake lazima wacheze kwa juhudi ili kupata matokeo mazuri. Sven alisimamia dabi ya kwanza Januari 4 alikasirishwa na kitendo cha wachezaji wake kukubali Kutunguliwa mabao mawili ndani ya dakika 7 kwenye sare ya kufungana mabao 2-2 baada ya Simba kuanza kushinda mabao mawili. Raia huyo wa Ubelgiji alisema wachezaji wote kwa pamoja nina imani wanatambua uhitaji wa mashabiki na uwezo wao uwanjani ni mkubwa. Ninaamini watacheza vizuri ili mashabiki pia wafurahi. Endapo watacheza kwa juhudi itakuwa rahisi kupata ushindi na mashabiki pia watafurahi kuona timu yao ikicheza vizuri. Ndivyo alivyoweza kusema Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha wa Simba Sport Club. Nipende tu kukusisitiza kwamba hii ni HBTV lakini pia HB Michezo. Hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe then turn on notification. Nikiangalia upande wa habari nyingine, inaambia kwamba beki Azam FC apigwa pini miaka 3 mazima. Bwana. Sawa bwana, ni kwamba beki chipukizi wa Azam FC Lusalo Mwaikenda makataba ataendelea kuitumikia adhabu yake hiyo mpaka mwaka 2023. Hatua hiyo imekuja baada ya kupewa na kandarasi mpya ya miaka 3 na akakubali kusaini kuendelea kubaki ndani ya klabu hiyo. Mkataba wa nyota huyo ulikuwa unameguka mwezi Septemba. Kwa kusaini dili hilo atabaki ndani ya Azam inayotumia uwanja wa Azam Complex mpaka mwaka 2023. Lusajo amepandishwa timu hiyo ya wakubwa msimu wa 2018-19 na sasa atakipigia timu ya wakubwa ambayo inashiriki ligi kuu bara. Najua wengi walivyosikia hii amepigwa pini walisema itakuwaje? Hapana, ni pini fulani, yani kwamba mkataba wake bwana. Pia nikitazama upande wa habari nyingine, nikiachana na beki huyo Lusajo, ni kwamba Yanga yaitangazia vita jumla jumla Simba Machi 8 Taifa. Tushaisoma hiyo habari eh? Ndio. Bwana, uongozi wa Yanga umesema kuwa utaonyesha soka safi lisilo na makando kando kwenye mchezo wao utakaochezwa Machi 8 uwanja wa Taifa dhidi ya Simba. Yanga iliyo chini ya Luc Eymael itakutana na Simba kwenye mchezo wa pili wa ligi kuu bara ikiwa ni kumbukumbu ya kutoka sare ya kufunga na mabao 2-2 Januari 4. Ofisa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amesema mashabiki wa Yanga ni siku yetu kuonyesha soka lisilo na makando kando na kila mchezaji anajua jukumu lake. Tupo tayari kuonyesha soka safi kwa kuwa tumejipanga na tunaamini inawezekana. Kwenye mchezo wa tu dhidi ya Simba tuna kazi moja tu na ya kutafuta ushindi, ukizingatia kwamba tumetoka kumalizana na mbao na kupata ushindi nono wa mabao 2-2. Mawili kwa bila yeah. Lakini pia ikiangalia habari nyingine ni Azam FC wajanja kinoma waitibulia Simba kwa mshambuliaji huyu matata. Mshambuliaji gani huyo? Hebu twende sambamba. Ni kwamba mshambuliaji wa Azam FC Andre Mchimba amejiunga ndani ya klabu hiyo kwa kandarasi ya miaka 3. Nyota huyo inaelezwa kuwa alikuwa kwenye hesabu za mabosi wa Kariakoo Simba waliokuwa wanahitaji kuipata saini yake kwenye dirisha dogo, hivyo dili lao limeshatibulika. Mchimba aliyekuwa akikipigia Coastal Union kwa mkopo na sasa amerejea Azam FC. Mkataba wake ulikuwa umemeguka mwezi au unameguka mwezi Septemba mwaka huu na umeongezwa kandarasi yake ya miaka 3, utadumu hapo kwa miaka 3 mpaka 2023. Benchi la ufundi la Azam FC limekuwa likimwamini nyota huyo ambaye amekuwa akitimiza majukumu yake kwenye timu hiyo ya Azam FC. Kwenye sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Ndanda FC, alifunga bao la kufutia machozi kwa timu yake na kuipa pointi 1 ilipokuwa kwenye ziara ya nyanda za juu kusini. Sawa sawa. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari za michezo za kimataifa, bwana, naambiwa nyota Borussia Dortmund ataja sababu ya kutomsahau kocha wa Manchester United. Bwana we. Haya, Ferguson au nani? Bwana, kwamba nyota wa timu ya Borussia Dortmund Erling Haaland amesema kuwa hawezi kumsahau kocha mkuu wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer kwa support yake. Wote wawili ni raia wa Norway ambapo walikutana kwenye timu ya Molde ya nchini kwao, wakati huo yeye akiwa mchezaji na Solskjaer akiwa ni kocha.
Amekuwa akinipa support wakati ule najifunza, nilikuwa napenda kumuona namna akifanya kazi uwanjani, kutengeneza na kumaliza, jambo ambalo linanifanya nimsimsahau kwa mchango wake, ndivyo alivyoweza kusema mchezaji huyo. Lakini pia kwa upande wa habari nyingine za kimataifa naambiwa kumbe beki Manchester United alimpa hasira Billy wa Chelsea. Vipi tena? E bwana, ni kwamba kiungo wa Chelsea Billy amesema aliweza kucheza vizuri katika mechi ya dhidi ya Liverpool baada ya kuamua kuwa imara kutokana na mkwara aliopigwa na beki wa Manchester United Harry Maguire. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 18 amesema walipokutana na Manchester United alikuwa katika wakati mgumu kutokana na mkwara wa beki huyo pande la baba. Anasema ndio maana mechi dhidi ya Liverpool nilibadilika kabisa, niliona lazima niwe tofauti na nikafanikiwa kufanya hivyo. Wakati fulani Maguire alinikaba shingoni bila kosa, nilijua alitaka kunitoa mchezoni. Kwenye mchezo wa kombe la FA England, Chelsea ilibamiza mabao mawili Liverpool na kuifungashia virago jumla, huku wao wakitinga hatua ya robo finali. Hey, haya bwana. Bwana, hii ni HBTV, HB Michezo. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification, ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi.